Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa skonzi za nazi. Unaandaa kama unavyopika skonzi zingine tu. Kwenye bakuli nitaweka unga, nitaweka sukari ya nazi, nitaweka na hamira, nitaweka iriki, nitaweka vanila, kisha nitaweka na mayai. Nitaanza kuchanganya taratibu huku nikiweka tui la nazi. Nitachanganya kwa muda wa dakika 5 mpaka nipate donge moja kama hilo. Baada ya dakika 5 nitaweka mafuta. Nimetumia samli na bata. Hii hapo bata hiyo. Nitawasha mashine, itachanganya kwa muda wa dakika 8 mpaka bata ichanganyikane vizuri na unga. Hapa nitazima mashine yangu, kisha nitaangalia unga wangu upoje. Unga wangu unavutika, huu hapo unavutika. Nikiona unga wangu unavutika, hatua inayofuata nitaanza kuutoa. Nitautoa kisha nitaweka kwenye bakuli lenye mafuta. Nitauacha kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 kupita, nitautoa, nitauweka sehemu tambalale ninayofanyia kazi. Sehemu hiyo nimeimwagia mafuta, kisha nitaweka donge langu. Nitaanza kuligawa vipande vipande. Nikishaligawa vipande, nitachukua kipande kimoja, nitaanza kutengeneza duara hilo kama la mpira, natengeneza skonzi yangu hivyo. Hapo naendelea kutengeneza duara, donge langu hilo nalifunga vizuri. Hila hapo lipo tayari. Nikimaliza nitaweka kwenye chombo changu cha kuokea kama hivyo inavyoonekana. Kisha nitafunika na film paper, hiyo nylon nyeupe. Nitaacha kwa muda wa dakika 20 mpaka yaumuke vizuri. Yameumuka vizuri, nitatoa karatasi jeupe hilo. Kisha nitapaka mchanganyiko wa tui la nazi nimechanganya na yai moja. Tui la nazi ni kijiko kimoja tu, nitahakikisha napaka vizuri sana. Skonsi zangu ziko tayari, nitaenda kuoka kwa nyuzi joto 180 kwa muda wa dakika 20. Hapo zinaendelea kuiva. Pia ukiona skonsi zako zinakuwa kama zinaungua, funika na foil paper. Funika na foil paper afu ziache jikoni humo humo kwenye oven. Skonsi zangu ziko tayari, nimezitoa, nitazipaka bata juu kama zinavyoonekana. Nitaziacha kwenye chombo hicho kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 kupita, nitazitoa hapo, nitaziacha zipoe. Hatua inayofuata nitakata watu wajilambe. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, naomba usiache kusubscribe, kulike na kushare. Skonsi zimeiva vizuri sana, karibuni sana sana sana. Mungu awabariki, tukutane video ijayo.